Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana tulizungumza jinsi shaitan anavyotunyemelea na kwamba midan, yani battleground, ni moyo wa binadamu, na chambo anachokitumia ni dunia. Tukasema kwamba Uislamu ni dini ambayo imeweka mizani, vipimo ambavyo ni muhimu sana kwa kila Muislamu kuhakikisha kwamba hakuvipoteza vipimo hivyo, kwa sababu ukikosea mizani iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo pale shetani anapopata nafasi ya kukukamata wewe. Lakini kama utachunga na utaweka vizuri mizani aliyokuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi insha Allah shetani hatakuteka wewe, hutakuwa wewe ni mateka ya shaitani. Na tukaeleza jana baadhi ya mifano ya kutakikana sisi tuhakikishe kwamba tumefuata ile mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni moja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, anasema: i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal liakhiratika ka'annaka tamutu ghada. I'mal lidunyaka, ifanyie kazi dunia yako, ka'annaka ta'ishu abada, kana kwamba utaishi milele. Wa'mal liakhiratik, na ifanyie kazi akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba utakufa kesho. Kwa hivyo kutokana na hadithi hii utaona kwamba ile dunia yenyewe sio yenye matatizo, ni wewe unaitazama vipi ile dunia, unaishughulikia mpaka ukasahau akhira, au unaishughulikia ukikumbuka akhira. Tofauti iko hapa. Kama wewe utaishughulikia dunia usahau akhira, hapo ndipo utakapokuwa umeanguka, kwa sababu dunia ndiyo itakayokuwa mwisho wa hamu yako. Ukilala ukiamka, wewe wafikiri dunia. Lakini kama utaishughulikia dunia na huku wakumbuka akhira, basi utaitumia dunia ni shamba la kupanda kile utakachovuna akhira. Kama tunavyoambiwa, ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ni shamba la kupanda yale utakayochuma akhira.
Kwa hivyo hatari ya dunia ni kwamba unaishughulikia dunia for its as an end. Dunia yako ndiyo mwanzo wako na mwisho wako. Lakini dunia ukiitumia as a means to an end, na end ikawa ni kuichuma akhira, dunia itakuwa haikukudhuru wewe. Na Qur'ani imetuwekea mizani hizi vizuri sana. Tuchukue mifano ya aya mbili. Uislamu unapozungumza kuwa wewe uwe mcha Mungu au wewe umezaki nafsi yako, haina maana kwamba wewe uwe mchafu, haina maana kwamba wewe uvae nguo zilizochanika chanika. Kufikiri kwamba wewe huwezi kuwa muttaqi mpaka uvae nguo za kuchanika chanika na uwe mnyonge mnyonge, huwezi kwenda, huwezi kuzungumza na mtu ila sauti yako iko chini, yani huwezi kuwa active, ukadhani ndio alama ya kuwa mcha Mungu, hapo utakuwa umepotea ndugu yangu. Ucha Mungu, takwa, iko katika vitendo vyako, kufuata ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu na kujiepusha na aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha katika sura ya 7 aya ya 32, atuuliza Mwenyezi Mungu, Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawma al-qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Qul, waulize ewe Muhammad, man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, ni nani aliyewaharamishia mapambo ambayo amewatolea waja wake na vyakula vizuri? Qul hiya lilladhina amanu, waambie hivi vya wale walioamini, fil hayati dunya, katika maisha hapa duniani, khalisatan yawmal qiyama, na ni vyao peke yao kesho siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu asema, ni nani aliyekuharamisha wewe kuvaa nguo nzuri? Ni nani aliyekuharamishia wewe kula chakula kizuri? Mwenyezi Mungu ndiye anayeuliza, kwa nini wewe ukaona huwi muttaqi mpaka uvae mararu mararu? Kwa nini wewe huwi muttaqi mpaka uwache kula chakula kizuri kizuri? Ni Mungu anayeuliza hivi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Na kabla ya hapo, kabla ya aya hii nyuma, Mwenyezi Mungu ndio atupa mizani. Asema, ya bani Adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu katika kila swala. Yani ukija msikitini Vae nguo nzuri, ujitie utri, unukie vizuri. Usije msikitini wanuka jasho, maguo mabovu mabovu, umharibie hata mwenzako anayekaa ubavuni mwako ile hudhuri yake, kwa kuwa aswali ajua wewe mijasho jasho pale na miguu michafu chafu, na yeye amejipamba, aogopa. Amekuwa sasa hana tena concentration ya swala yake, kwa sababu wewe ubavuni umekaa wanuka jasho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema khudhu zinatakum inda kulli masjid. Masjid hapa kwa maana ya swala. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu katika kila swala. Mkienda msikitini kuswali, vaeni nguo nzuri, munukie vizuri. Hivi ndivyo inavyotakikana. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni. Wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya israfu. Kisha baada ya aya hii ndio auliza qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ruhusa uvae nguo nzuri, amekupa ruhusa ule chakula kizuri, amekupa ruhusa unywe kinywaji kizuri, lakini amekuwekea mizani, epuka israfu. Sasa wewe unapokwenda the other extreme, ukataka kula na kufanya israfu, ukataka kunywa na kufanya israfu, ukataka kuvaa na kufanya israfu, pale ndipo unapoingia mkononi mwa shaitani. Ukavaa nguo kwa sababu ya kutaka kujionyesha kwa kuwa wewe wamiliki nguo zile unazovaa. Ukaona hutosheki na nguo kuwa nzuri tu, ukaona lazima uongeze na almasi juu yake. Sasa wewe waanza kuingia katika israfu. Ukaona wewe ni lazima uwe na nguo ambazo zaweza kupita miezi 6 hujazigusa. Hiyo ni israfu, kwa sababu umenunua nguo zaidi ya unazozihitajia, wakati ambako kuna watu wanakwenda uchi. Ukanunua vyakula vya msingi na vya ziada, ukala na kunywa mpaka ukamwaga, wakati ambapo watu watafuta chakula cha mara moja kukutwa hawana. Hapo umeingia mtegoni mwa shetani. Mwenyezi Mungu amekupa ruhusa ustarehe, nunua gari nzuri, huzuiwi, lakini usipange gari 5 kwa mtu mmoja wewe, ile ni israfu. Umetawaliwa sasa na dunia. Dunia hukuitawala wewe. Waabudu dunia, waabudu magari, waabudu nguo, waabudu chakula. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kikiwa kimekuzidi toa. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini? Qulil afwa, waambie watoe kilichozidi. Kwa hivyo maadamu unacho kinachokutosha wewe, kilichozidi sio chako tena. Kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, Kilichokuzidi mahitaji yako sio chako tena, kiko mikononi mwako kama trustee wa yule ambaye hana. Anything in excess of your needs is in your hands as a trustee for those who do not have. It's their property. That is why Allah subhanahu wa ta'ala tells you in the Quran, وَآتُوهُم مِّن مَّالِ الَّذِي آتَاكُمْ وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَّعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. And in their property there is a special right for the beggar and for the destitute. Sasa wewe utaingia mtegoni mwa shaitani ukianza kusema kama Karun alivyosema, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nipata hii kwa elimu yangu. Wewe ukianza kufikiri mimi nimefanya hili kwa jasho langu, hapo ndipo hatari inapokuja. Wewe waona ile ni security, lakini ile si security kwako wewe. Na ushahidi ni tuangalieni namna tunavyojifungia ndani ya majumba yetu. Ufikiri nyuma watu walivyokuwa hawajifungii majumba yao, kwa sababu watu walikuwa wameshiba, wanakinai, wanakanaa, na walichokuwa nacho walikuwa tayari kushirikiana na wenzao. Ikaondoa ile chuki na hasad baina ya watu. Zamani twajua watu walipokuwa na mashamba kulikuwa hakuna kutiwa sengenge na kusema trespassers will be prosecuted. Alikuwa mtu akipita akiona nazi imeanguka akiokota, haambiwi wacha. Na yeye kwa sababu alikuwa akijua akipata nazi ile, alikuwa haibi akachukua nyingi, kwa sababu ajua leo haja yangu ni nazi moja nitachukua, na kesho nikiwa nina haja ya nazi nyingine nitachukua, na mwenye shamba hanizuii. Akitaka limau akichukua lile analohitajia kwa leo. Kwa hivyo hachukui pakacha nzima, kwa sababu ajua na kesho nikitaka nitapewa, nitachukua. Ilikuwa ni sadaka ya yule mwenye shamba. Na kwa sababu wale walioko pale shambani, maskini walioko shambani wajua wapata faida ya shamba lile, ulikuwa huna haja ya kutia sengenge wala kuweka mbwa wakali. Walikuwa wao ndio askari wako kukutunzia wasiibiwe na mtu mwingine atakayekuja kuiba. Pengine we shamba umeliacha huko, umekuja kaa mjini. Hii ndiyo neema ya kutoa. Tulipoanza kukamata, yametupata yale yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amesema, ittaqu shuh fa innahu qad ahlaka man kana qablakum wa hamalu an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema beware of covetousness, kukutu twaita kwa Mombasa, ile kuzuia, taki kutoa, ogopa hii shuh. Fa innahu qad ahlaka man kana qablakum, kwa sababu hii kukutu iliangamiza waliokuweko kabla yenu walipofanya hivyo. Wahamalu an safaku dimaahum, na ikawapelekea kumwaga damu zao, they shed their blood. Wastahallu maharimahum, na yaliyokuwa haramu wakayafanya halali. Raping ikaweko ni haramu, watu wakajihalalishia. Vunja Mali ni haramu, watu wakavunja. Kila ambalo limezuiwa wakalifanya. Sababu ni nini? Ni wale walionacho walikizuia, wakawa hata ile haki ya Mwenyezi Mungu aliyoweka itolewe hawataki kuitoa, wafanya israf. Wewe ikiwa Mungu amekupa neema na umezungukwa na umaskini, na uifuje uifanyie israfu ile neema na watu wa kuona, wadhani wewe uko katika salama? Sasa Mwenyezi Mungu alipokuambia kula na unywe usifanye israfu, na alipokuambia toa kile kilichozidi, ile ni kinga yako wewe mwenyewe. Lakini unapoona uzuie, ujihifadhi kwa machuma, ghadhabu za binadamu zikipanda na machuma pia huvunjwa. The only security is in sharing with your brothers according to the Sharia, and that is where your security is. Leo binadamu kila mmoja atakaye zaidi. Wazee wetu husema imekuwa pango ya fisi. Pango ya fisi huingia mkokoteni tu, haitoki. Sasa ukianza hivyo, ndio sheitani atacheza ngoma yake vizuri, na ndio yaliyo haramu yote yatahalalishwa. Sasa Uislamu wasema la, wewe umekwenda mbio, umechuma. Haukwambii usistarehe. Uislamu haukuharamishi wewe yale mali uliyochuma. Alhamdulillah, umefanya biashara yako, umepata ulichopata, jenga nyumba nzuri, vaa nguo nzuri, panda gari nzuri, wape watoto wako elimu nzuri, lakini usifanye israfu. Baada ya ushajiangalia wewe, watazame na walio karibu na wewe, dhawil qurba. Leo ukorofi uliotuingilia katika jamii zetu za Kiislamu, watu wamewatupa wale dhawil qurba. Mtu kwa sababu ya nafasi alionayo agombana na ndugu yake, amtupa mamake, amtupa babake, at a time when he needs him most. Babako ametumia nguvu zake zote na mapenzi yake yote kukutazama wewe, ametumia nguvu zake na mali yake to bring you up. Sasa yeye akuhitajia wewe umtazame. That is the time when you abandon him. Kheri gani itakuwako? Ni ukorofi moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kwamba maadamu wewe unacho, na si lazima mali tu, nguvu zako usizitumie kuonea watu, zitumie kusaidia watu. Usizitumie kupiga watu, zitumie kumtetea anayedhulumiwa. Ukamwona mtu hana nguvu apigwa na mwenye nguvu, na wewe unazo nguvu, basi pale tumia nguvu zako kumuokoa yule mnyonge anayeonewa. Lakini ukizitumia kumpiga mtu, wewe wafanyia israfu nguvu zako. Hazikuwekwa kazi hiyo ya kuonea watu. Hal kadhalika cheo, cheo chako ni mtumishi wa watu, wewe uwatumikie watu. Lakini ikiwa cheo chako utakitumia kuwaonea watu, kuwadhulumia watu, kuwanyanyasia watu, umekifanyia israfu cheo. Uislamu unachokataza ni kufanyia israfu neema yoyote aliyokupa, kwa sababu ukianza kuifanyia israfu neema, shetani ameshapata uwanja wa kupambana na wewe na kukuangusha.
Huo mfano mmoja. Mfano mwingine ya Mwenyezi Mungu anaotupa wa kuangalia mizani ni ule ulioko katika Suratul Jumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salat fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, mkisikia swala inanadiwa siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kwenye swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bay', acheni biashara, funga duka ukimbie msikitini. Dhalikum khairul lakum, hiyo ni khairi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, kama mwajua. Fa idha qudiyatis salah, swala ikimalizika, fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi. Wabtaghu min fadlillah, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, mtafute mkafanye biashara yenu tena. Lakini wadhkurullaha kathiran, mkumbukeni Mwenyezi Mungu katika hizo harakati zenu za kibiashara, mkumbukeni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Mwenyezi Mungu amekwambia saa akikuita njoo, ukimaliza kafanye kazi zako. Mizani sawa sawa, ondoka, njoo, ukimaliza rudi. Lakini akutolea mfano wa maswahaba walivyofanya, kwamba pale wako msikitini akili yao haikuweko pale msikitini, akili yao ilikuwa kwenye biashara. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima, wakiona biashara au pumbao hukimbilia, wakakuacha wewe Muhammad umesimama juu ya mimbar. Ulikuja wakati masahaba wakafanya hivyo baadhi yao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuko juu ya mimbar aktubu, ikisikia wakasikia caravan imekuja, msafara ule, wakatoka mbio wote, wakabaki kidogo tu msikitini. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wa idha ra'au tijaratan au lahwa nimfadlu ilaiha watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Waambie hawa waliokimbilia hizo biashara kwamba yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hilo pumbao na biashara walizokimbilia, na hiyo haraka wanayofanya wajue mwenye ufunguo wa riziki ni Mwenyezi Mungu. Wallahu khairur raziqin, Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kutoa riziki. Kwa hivyo unamkimbia Mungu hapa ambaye ndiye anayetoa riziki, wakimbilia kule. Sasa ukiyachukua ya masahaba wakati huo, ukiangalia aya hii, ukiangalia na sisi siku hizi tukija msikitini, swala zetu hazina khushuo, Na ikiwa ina khushu, tutaanza kunungunika, imam atuchelewesha, tunataka kimbilia biashara. Ni yale yale, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infallu ilaiha watarakuka qaima. Kukiwa na cricket au football, fanya haraka bana, leo kuna game nzuri utakakwenda kuangalia. Ndio wa idha ra'au tijaratan au lahwan infallu. Lahu ni sports, huna tena khushu', wazungumza na Mwenyezi Mungu pale, wataka haraka haraka. Lakini ukenda kwa mkubwa wa kilimwengu utakwenda kwa adabu na utakaa kwa makini. Kwa Mwenyezi Mungu watakampigia pigia tu haraka haraka, pa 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 pa. Sasa wamcheza shere nani? Wamdanganya nani? Wajidanganya wewe mwenyewe. Aliyekwambia uje msikitini ufanye ibada, dakika 5 10 zikiongezeka zitakuharibia nini biashara yako? Utaamini kwamba ukienda haraka ukamaasi Mwenyezi Mungu ukatii biashara yako, ni kwamba waamini Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kukutengenezea biashara yako. Kwa hivyo nimeshakupa share yako, sasa na mimi acha nikafanye share yangu. Lakini kama waamini wallahu khairur raziqin, dakika 5 utakazoswali ukaongeza kuswali swala yako kwa khushu', itakuharibia nini biashara yako? Sasa Uislamu watufundisha kuweka balance. Uje msikitini ufanye biashara yako, lakini not at the expense of your salah. Isikushughulishe ile biashara mpaka ukamsahau Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu anawasifu watu wa namna hiyo katika sura ya 24 aya 37, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mwenyezi Mungu anawasifu wale watu. Kuna watu rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un, kununua wala kuuza hakuwashughulishi an dhikrillah, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawashughuliki na biashara kiasi cha kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, waiogopa siku ambayo mioyo na macho yatadahdari, yatakodoka, siku ambapo mtu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Siku hiyo wewe hapa wenda mbio, wataka kutengeneza security yako na watoto wako, lakini siku hiyo ambayo macho yatakodoka ni siku yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mamake na babake, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake la mtosha. Rabbi rabbi nafsi. Hapa wewe utayari kutoa roho yako kumtetea mke wako na watoto wako, huko utawakimbia, kwa sababu kila mmoja angojea kupawa kitabu chake. Yale unayoyafanya unaposwali kama robot, Allah akbar, Allah akbar, subhanallah alhamdulillah, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, dakika mbili ukwisha swala. Huna nafasi Lakini kwa watu wengine wa kidunia utakaa kwa adabu na hishma.
Defending the book collection was
Baandikiwa
above
mambo yale unaofanya haraka haraka, baandikiwa,
footsteps the
waekewa. Matumizi mabaya ya neema Mwenyezi Mungu aliyokupa, waandikiwa, waekewa.
International Conversation
Una malaika ambao wamekaa na wewe, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Utapawa kitabu chako wewe mwenyewe and be asked to be an accountant of yourself.
70 turned
Iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba.
or blocking the
Soma mwenyewe kitabu chako wewe mwenyewe, yatosha kuwa ndiye mhasibu wa nafsi yako leo.
and the records and experiences in different
Na ukisoma utaona debit na credit,
the number
kile ulichotanguliza ndicho kilichowekwa.
worthy among all the propositions
Sasa ikiwa wewe waamini yako mambo hayo,
and the project negotiated
lazima utahadhar, uweke kila kitu kwa balance. Tumia, usifanye israf.
the negotiated
Ukianza kufanya israf
of the current
baada ya kupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu utumie kwa kiasi, utakuwa umeshaingia katika mikono ya shetani.
Harare. Commonwealth Secretary General
Sasa
in Harare for consultation with
Uislamu haukondemn dunia as such. Uislamu haubughudhu dunia as such. Wabughudhu ile obsession with dunia, ile kutekwa akili na dunia mpaka ikakusahaulisha akhira.
Mr. America
Ukiweza kuweka balance hiyo,
has ended
ukaitumikia dunia, ukafanya amali zako katika dunia, lakini ukatumia la acha akhira, utakuwa umeokoka. Na ndiyo namna hii Imam Ali alayhi salam anatuambia, annasu fi dunya amilani,
as well as
watu katika dunia ni wafanyakazi wawili.
American
Yani kuna aina mbili tu ya wafanyakazi wenye kufanya amali zao katika dunia, ni aina mbili. Amilun amila fi dunya lidunya,
Cameroon Airlines from
mmoja ni yule amil ambaye ameifanyia kazi dunia kwa sababu ya dunia, yani he has made dunia the end,
the internal transfer change. Because
so he have struggled in this world for its own sake. Wa kwanza, amilun amila fi dunya lidunya
in the place
qad shaghalathu dunyahu an akhiratihi,
leaders conduct and campaign to violence.
dunia yake imemsahaulisha akhira yake.
Trying to plan and other hours. For men,
He has left this world and is being unmindful of his akhirah.
New Delhi.
Hashughuliki, yeye ni dunia tu, dunia ndio jambo lake. Yeye atakatengeneza, haogopi kumnyang'anya mtu, haogopi kumdhulumu mtu, haogopi kumnyanyasa mtu, haogopi kumtukana mtu, haogopi kumdhuru mtu, maadamu dunia yake itatengenea.
In the world.
Huyo ni aina moja. Yakhsha ala man yakhlufuhu alfaqra, anakwenda mbio awaogopea wale atakaowaacha nyuma, awaogopea umaskini. Yeye hataki kumtajia habari ya msikiti, hataki kuingia msikitini, waambie kuna dua, hataki kuja kwenye dua, hakuna majlis, kitu cha dini chochote hataki. Kwambia mimi nenda mbio. Dunia hii shekhe, usipokwenda mbio watoto hawa tutaachia nini? Kisha utakuja pata dhiki nyuma huko bwana. Mwanadamu atakaenda mbio tengeze tengeze bwana.
Note that
Kwa hivyo anawaogopea wale atakaowaacha nyuma, awaogopea umaskini.
All powers and
Wayamanuhu ala nafsi, na yeye mwenyewe ajiona yuko safe.
global
Maana kila kichuma aona ile ndio security yake, ndiye babake yule, ndiye mamake, ndiye mlinzi wake. Kwa hivyo yeye na mbio atengeneze, hataki kusikia mambo mengine ya Mungu. Haya ndio mambo yatakayotutengeneza.
Avenue
Kwa hivyo fayufni umrahu fi manfaati ghairihi,
Global medical officials say this is the best prepared
apoteza umri wake kuwanufaisha wengine.
to prevent the amount of time.
Enda mbio, hayatumii yale anayoyachuma kutengenezea akhira yake, anawaachia watakaokuja nyuma, anayatumia kuwahongea wengine ili ayaongeze.
The brother thought it will be much harder
Yuko tayari kutoa mali chungu nzima kwa mambo yasiyokuwa ya Kiislamu kwa sababu yatamtajirishia, yatamuongezea yeye utajiri.
than it was of what the
Kwa maneno mengine, awanufaisha wengine kwa sababu ya kutengeneza dunia yake.
All the authorities peace upon China.
Huyo ni aina moja ya mfanyakazi, Imam Ali anatuambia alayhi salam, kwa sababu ya kutengeneza dunia yake.
All authorities peace upon China.
Huyo ni aina moja ya mfanyakazi, Imam Ali anatuambia alayhi salam.
Was
Wa pili ni amilun amila fi dunya lima ba'daha,
in the global quantity of
ni yule mfanyakazi anaifanyia kazi dunia kuwekea yale yatakayokuja baada yake, yani akhera.
who was unaware, along with
Fajaahu alladhi lahu min ad-dunya bighairi amal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia milango akayapata yale ya dunia bila ya kuyaendea mbio.
people in the world more
Yeye shughuli yake ni kushughulika kuitumia dunia kutengeneza akhira yake. Dunia ikamfuatia yeye, akayapata yale ya dunia. Kwa hivyo fa ahraza alhadhaini ma'an, akapata faida mbili pamoja. Wa malaka daraini jami'an, na akamiliki nyumba mbili pamoja, ya duniani na akhira.
the
Fa asbaha wajihan inda Allah, akawa sasa ana hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu. La yasalu Allah hajatan fayamnahu, hamuombi Mwenyezi Mungu haja yoyote na Mwenyezi Mungu akaizuia.
The third party that was the mediator.
Hii ndiyo dunia ilivyo. Ifuatie itakukimbia, utaikosa dunia, utaikosa na akhira.
Algeria. Algeria as a
Ikatae itakufuatia. Wenye hikma wasema dunia ijalie ni kivuli.
President terrorist
Assume this world is a shadow.
is
Kiweke mbele, yani weka dunia mbele, weka kivuli mbele,
announced
utakifukuza maisha hukipati. Weka kivuli chako mbele, peleka mguu kukanyaga kichwa. Mguu ukifika kwenye kichwa utakiona kichwa kiko mbele. Kanyaga tena utakikuta kichwa kiko mbele. Kila ukitaka kanyaga kichwa utakikuta kichwa kiko mbele. Kichwa kile kilicho katika kivuli siku zote huwezi kukikanyaga. Ndio hali ya dunia. Utatumia umri wako wote wenda mbio, hakuna limit, hakuna kusema hapa yatosha.
is one
Jana ulikuwa ukipika kwa makaa, ukapata stove, ukaona stove haitoshi, ukataka electric cooker ya mafuta kwanza, ukataka ya gesi, ukaona haitoshi, ukaona uingie kwenye electric cooker, ukaona haitoshi, ukaingia katika microwave. Mradi wewe kila siku ni gari, wataka kila mwaka model mpya, kila ijayo wewe uwe wa kwanza kuwa nayo.
Na wasahau waliokuzunguka ambao wana haki ya neema ile. Ni cheo umekipata cha kidunia, tulikuwa tuko sote hapa, basi sasa wewe huwezi tena kuja msikitini kwa sababu watu watanizoea sana, na wajua ukizoea sana huna haiba tena, so I have to keep away. Hawa watu wakiniona kila siku kila siku, then they won't realize that I am what I am, so I have to keep away. Dunia imekughuri, umeona wewe utapungua hadhi yako tukianza kurab.
As the mediator.
Hii ndiyo dunia ilivyo. Ifuatie, itakukimbia, utaikosa dunia, utaikosa na akhira.
Algeria. Algeria as a world leader
Ikatae, itakufuatia. Wenye hikma wasema dunia ijalie ni kivuli.
president terrorist
Assume this world is a shadow.
is
Kiweke mbele, yani weka dunia mbele, weka kivuli mbele,
announced
utakifukuza maisha hukipati. Weka kivuli chako mbele, peleka mguu kukanyaga kichwa. Mguu ukifika kwenye kichwa utakiona kichwa kiko mbele, kanyaga tena utakikuta kichwa kiko mbele. Kila ukitaka kanyaga kichwa utakikuta kichwa kiko mbele. Kichwa kile kilicho katika kivuli siku zote huwezi kukikanyaga. Ndio hali ya dunia. Utatumia umri wako wote wenda mbio, hakuna limit, hakuna kusema hapa yatosha.
in one
Jana ulikuwa ukipika kwa makaa, ukapata stove, ukaona stove haitoshi, ukataka electric cooker ya mafuta kwanza, ukataka ya gesi, ukaona haitoshi, ukaona uingie kwenye electric cooker, ukaona haitoshi, ukaingia katika microwave. Mradi wewe kila siku ni gari, wataka kila mwaka model mpya, kila ijayo wewe uwe wa kwanza kuwa nayo. Na wasahau waliokuzunguka ambao wana haki ya neema ile. Ni cheo umekipata cha kidunia, tulikuwa tuko sote hapa, basi sasa wewe huwezi tena kuja msikitini kwa sababu watu watanizoea sana, na wajua ukizoea sana huna haiba tena, so I have to keep away. Hawa watu wakiniona kila siku kila siku, then they won't realize that I am what I am, so I have to keep away. Dunia imekughuri, umeona wewe utapungua hadhi yako tukianza kurub shoulders msikitini. Kwa hivyo dunia imekukimbiza msikitini sasa. Wajua jamaa tena watanizoea sana tena, and everybody would come to me, huyu ana haja hii, huyu ana haja hii, huyu ana haja hii. Sasa ile ndio hatari. Lakini iweke dunia nyuma, ifanye ni kivuli, iweke nyuma kivuli, maisha kitakufukuza hakikupati. Sasa hivyo ndivyo ilivyo dunia. Iweke mbele, utawaona. Pengine dhahir wamuona mtu, na kwa sababu wengi wetu tumeinukia kuabudu mambo yale, lakini mtu yule yule lao waweza kupigiwa film wewe, yuko katika within the four walls of his room, ukamuona depression alionao na wasiwasi, utasema sina haja ya mambo yale. Ni kwa sababu huyaoni ndio hujui. Wewe waona una dhiki, mwenzako yule ana dhiki kweli kweli, kwa sababu kila akipanda juu zaidi na ule mzigo wa dhiki ni mkubwa zaidi. Wewe ukifanya wasiwasi wa kupotewa na shilingi 10, yeye ana wasiwasi wa kupotezwa mamilioni. Jana Ametokeza kwetu kama Karun, wa kharaja ala qaumihi fi zinati, ametoka na nguo yake na vifungo vya dhahabu na saa za dhahabu na kalamu ya dhahabu na shada la dhahabu, akizunguka make mwendo pia ameanza kuwa na majipu ya kwapa, mkono haushuki tena hapa, apeleka hivi tu. Wewe muadmire, waona ni afadhali na wewe, sisi mbona Mungu hatuangalii tukafika pale. Lakini ni baluni ile ikitobolewa ule upepo kitoka, utastaajabu. Mtu yule yule utamwona atakavyokuwa dhalili, kwa sababu yeye he has placed all his trust in the dunya. Hakufuata yale ya Mwenyezi Mungu, akaitumia dunia ni mazraatul akhirah, ameifanya ndio the end itself. Alipoipata ameona he is on top of the world, amejiona yeye ndiye Mungu. Wewe ukijaribu kumsogelea kusema naye kama mwenzio mliocheza pamoja, wamwona hakujui tena, waogopa. Sasa mtu namna ile huwa amepata hasara. Imam Ali atuambia. Na nini silaha yako? Silaha yako ni qanaa. Ukikinai wewe utakuwa una raha katika dunia. Imam Baqir alayhi salam asema, man qanaa bima razakahu Allahu fahuwa min aghna nnas, mwenye kukinai alichopewa na Mwenyezi Mungu huyo ndiye tajiri kuliko wote. Lakini siku hizi sote tumepatwa, sote twatokwa na roho ya alicho mwenzetu alichotuzidi nacho. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu siku zote kama utatazama waliokupita. Watazame uliowapita wewe, ndio utajua pa kumpa shukra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Abu Abdullah alayhi salam atuambia, in kana ma yakfika yughnik fa adna ma fiha yughnik, wa in kana ma yakfika la yughnik fa kullu ma fiha la yughnik. Ikiwa kinachokutosha umepata kiasi kinachokutosha kimekuridhisha na ukawa huna haja ya chengine, basi kile kidogo utakachopata kitakuridhisha. Lakini ikiwa kile kinachokutosha hakikukuridhisha, basi fakullu ma fiha la yughnik, vyote havikuridhishi. Maki kila ukipata utakuwa hujaridhika, wataka tena, na ukipata na kile hujaridhika, wataka tena, kwa sababu hamu yako yote ni dunia, wataka usipitwe. Yule amefika hapa na mimi lazima nifike pale. Yule amepita shortcuts na wewe utapita shortcuts. Yule ameiba na wewe utaiba. Yule amenyang'anya na wewe utanyang'anya. Hutatosheka na ile riziki ya halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu you are striving for this world for its own sake. Ikiwa waitumikia dunia hii kutumikia akhira yako, you'll have limits. Sasa Qur'an yatufundisha sisi katika takwa tuwe na mizani, na hii ndiyo takwa. Tumalizie maneno yetu kwa kueleza takwa. Mmoja katika masahaba aliulizwa takwa ni nini? Akasema, akamwambia yule aliyemwambia, umepata kwenda kwenye ardhi yenye miba? Have you ever walked over a field with thorns?
Akamwambia ndio. Akamwambia unakwenda vipi? Akamwambia ninakwenda kwa hadhari, manake natafuta mahali pa kuweka mguu ambapo hapana miba, natafuta na pengine, manake akaonesha ile namna atakavyokwenda. Akamwambia basi hiyo ndio takwa. Takwa ni jalia ulimwengu umejaa miba, sasa watafuta kila safe spot wewe uweke mguu wako. Kwa hivyo unajaribu kukimbia yale muharamat, unajaribu kuweka kila penye halali ndipo unapoweka guu lako. Hiyo ndiyo takwa. Sasa kwa hivyo wewe saa zote katika dunia watembea namna hiyo, na hili si jambo gumu. Kuwa na takwa sio an impossible task. With a proper program, every one of us can be a muttaqi. Tufahamu kwamba muttaqi sio anayevaa kilemba wala anayevaa aba. Waweza kuwa umevaa shati lako na suruali yako na ukawa muttaqi, kama ambao waweza kuvaa kofia yako na kanzu yako ukawa muttaqi. Waweza kuwa mzee ukawa muttaqi, waweza kuwa a young man ukawa muttaqi. And every one of us should strive to be a muttaqi. How can one be a muttaqi? Inshallah tutaanza kuzungumza kesho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha ma'a salawat.